Kujumuishwa kabisa kwenye kikosi. Mimi binafsi nilitegemea, wala sikuwa na pressure kwamba eti Chama arudi tu na aingie kwenye kikosi. Hiyo ndio nilikuwa nakwambia, unakuwa uko so desperate, yani kwamba hey, Chama amefanya vizuri, mwalimu amesoma mchezo leo, anaendelea kupata. Huwezi kujua amekuja na fitness ya kiasi gani. Sisi tuna utaratibu hata tukisajili wachezaji hapa hatuwapimi, unajua eh? Jambo baya sana, huwezi kujua yani lazima ujue.
Nimeona Azam peke yake wakifanya hiko kitu.
Mara nyingi wanaonyesha kabisa wanatumia hospitali vipimo nini, ila sisi wengine ni swala la kuvunja mkataba nini, njoo hapa nikupe gari.
Yes. Ingawa sasa kuna vitu viwili tofauti. Kumpima afya ya mwili kwa maana ya usalama wake ni jambo moja, ile yuko kwenye medical case.
Ndio wachezaji wanadondoka sana siku hizi.
Yes, hiyo ni medical case. Lakini kwa maana ya pili, fitness level inapimwa na mwalimu wa fiziki.
Yeah, physique.
Sasa inawezekana kwenye medical case you okay, yani uko sawa sawa, lakini kwenye fiziki ukawa bado hauko timamu. Kwa hiyo ule usalama wa medical results unakupa nafasi ya wewe kwenda sasa kwenye physical. Sasa lakini mimi nikiangalia kwa kesi ya Chama, kama Chama amecheza mechi ya mwisho na RS Berkane, hajamaliza nafikiri hata wiki moja na kidogo.
Ndio kama man of the match eh?
Yes, akawa man of the match akitoa assist moja. Kwa hiyo kwa maana na tunafahamu jinsi ambavyo watu wa timu za Morocco wamekuwa unaweza kusema waaminifu au bora sana kwenye eneo la kutengeneza wachezaji physically, wamekuwa wazuri sana. Na hii inakuwa inachagizwa na ubora wa nyenzo walizonazo kwenye kutengeneza wachezaji kimwili, kwa maana ya zile facilities, gym zao, mazingira yao zinafanya wachezaji wanakuwa wako bora sana. Sasa kinachofanya pengine mwalimu asiweze kumtumia kwa haraka, tunarudi kwenye mazingira yale yale ambayo tuko tunazungumza sana. Kwanza mji ambao ametokea Chama, kwa maana na nchi ambayo ametokea Chama, mazingira yake hali ya hewa yana changamoto hiyo ya joto. Ukitoka huko kuja hapa, amefikia Dar es Salaam kuna joto. Wametoka safari ya kwenda Mbeya, Mbeya wanaenda kukutana na hali ya hewa ya tofauti. Hiyo factor namba moja. Hata kama ni mimi mwalimu siwezi nikamchezesha mchezaji kwa sababu nikimchezesha na maana yake naenda kumuumiza, alafu nitakosa kumtumia kwa malengo yale ambayo nimekusudia. Lakini cha pili, unaangalia psychologically. Wachezaji ambao wapo ndio wachezaji ambao wametoka kupa pia ubingwa wa Mapinduzi. Though Chama amekuwepo kwa msimu uliopita, anajuana na wachezaji wengi nje hao ambao wameingia wape kama kina Kibu Denis, kina Pape Ousmane Sakho, kina Enoki Inonga, lakini yeye amecheza na watu wengine kama kina Pascal Serge wao. Kwa hiyo psychologically huwezi ukamchukua tu Chama akaja moja kwa moja akaingia kwenye nafasi wakati kuna watu ambao pia wamekuwa kwenye acceleration. Lazima usome mazingira yake kwa maana ya saikolojia yake kuanzia kwenye mazoezi, usidemoralize hawa ambao wapo, lakini pia usimfanye yeye akashindwa kile ambacho umekusudia kwa sababu ya kuminsert haraka haraka kwenye kikosi chako. Kwa hiyo hichi anachokifanya kumchukua tena gradually ili aweze kuingia kwenye kikosi ni kitu sahihi, kwa sababu atazoeana kwanza kwa lugha ya mawasiliano ya kawaida. Tunasema football kwa mfano, Kawambwa, timu ili iwe na mawasiliano sahihi, mawasiliano hayaanzii kwenye uwanja wa mazoezi. Mawasiliano yanaanzia kwenye vyumba ambavyo nyinyi mnaishi. Kwa hiyo kama umekuta kuna watu wapya, namna ambavyo watu wanawasiliana ndio sababu ya kwanza ya kutengeneza mazungumzo mazuri kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana timu nyingi sana, sio Ulaya wala sio Afrika, mchezaji mpya anapotambulishwa wanaitwa kikosi chote, wanakuwa wamesimama alafu wanatambulishana, wengine wanafanyiana jokes na nini. Ile mwanzo wa kutengeneza hayo mahusiano ndio mawasiliano ndio mwanzo wa kutengeneza mahusiano. Sababu hata kwenye term kwa mfano za psychology tunasema hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaweza kuishi kwa usalama bila mawasiliano. Kwa hiyo yuko kitu hakipo. Ukiona mawasiliano hakuna, ujue mahusiano hayapo. Kwa hiyo kwenye mazingira yanayoishi kwa maana ya kama ni hostel, kama ni vyumba, kwenye hoteli, kwenye maeneo popote, kwenye kambi ambazo wanakaa, wanapozungumza, vitu wanavyovifanya ndio vinajenga ile strength ya kiakili itakayoenda kutengeneza vitu vipya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa uwepo wa Chama kama mtu ambaye ingawa alikuwepo amekuja, lakini sasa hizi ili mradi haukuwepo umerudi, wewe ni mgeni, gradually unatakiwa kuingia.
Na nahisi nani anakwenda kuathirika. Ni athari chanya inaweza ikawa kwa timu moja kwa moja kwenye nafasi, kwa sababu Chama akianza automatically kuna mtu ambaye anaanza sasa hivi atabidi akae benchi.
Simba imecheza msimu huu ikionekana ikiwa na pengo la playmaker, kwa maana ya mtu ambaye anatengeneza nafasi sana kwenye eneo la striking force, na ndio maana watu wengi wanaweza kawa wanafanya labda wanajaribu kuwalaumu striking force ya Simba, Chris Mugalu, Meddie Kagere. Kwa kesi ya John Bocco mimi naweza nikaelewa kwa sababu hajarudi kwenye fomu yake, bado anaendelea kustruggle, ingawa ambacho nimekigundua kwa siku wa michezo michache ambayo amecheza kuanzia Mapinduzi na sasa hivi ni kwamba anahitaji msaada wa kisaikolojia, kuambiwa kwamba kurudi kwenye fomu yako, rudi polepole, usiulazimishe mwili hiki kwa namna ambavyo unafanya, kwa sababu anaonekana amekamia kurudi kwenye fomu awaprove watu kwamba mimi bado ni John Bocco ambaye nina uwezo wa kufanya kitu ambacho nilikuwa nikikifanya, lakini kiuhalisia ni kwamba ukimwangalia akili inataka ila mwili bado haujakubali haujarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo watu pekee ambao nimewaona wametoka kwenye majeraha na ameanza kurudi ni Kope Mugalu, John Amini Meddie Kagere yuko kwenye fomu yake vile vile.
Ndio. Sako.
Sako ameingia, nazungumza kwenye eneo la striking force kabla ya kurudi kwenye viungo wanaocheza hapa nyuma yao. Lakini Medi yuko vile vile, Medi hajapungua kitu chochote. Na mimi nikimwangalia Medi sasa hivi ni kama vile ameongezeka ubora.
Na bado kidogo, bado kidogo leo equalize kama Bocco asingeingilia mchezo hiyo.
Ila watu yes, watu ambacho hawajakiona kwa Meddie Kagere ni kwamba anafanya kazi ngumu kama tofauti na msimu uliopita alikuwa analainishiwa kazi. Kazi alikuwa anamlainishia ni nani? Alikuwa ni Clatous Chota Chama. Ndio maana hata assist za ligi kuu zilikwenda kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama baada ya msimu kumalizika. Lakini hata msimu ule alikuwa ndio MVP wa ligi yetu. Kwa hiyo kama huduma zitarudi, nataka kuamini kwamba Meddie Kagere atakuwa kwenye raha kubwa sana kwenye namna ya kuweka mipira kambani. Sasa kinachoongezeka ni ongezeko la Pape Ousmane Sakho. Kwa nini? Kwa sababu Medi mikimbio yake, kwa maana ile spidi yake, ukiwa na mtu mwingine ambaye ana spidi ya namna hiyo ile tunaita ni kama vile thunder speed, kama anavyokimbia Pape Ousmane Sakho, utatengeneza uhatari mkubwa sana kwenye defense line za timu opponent. Kwa nini? Maswali yote yatakuwa yanaulizwa nyuma yao. Kwa ongezeko la Clatous Chota Chama, ninawaona watu wawili wakiwa wanaenda kupata athari ambayo itawafanya wao wakae nje alafu nafasi hizo zichukuliwe. Wa kwanza ambaye namuona ni Rally Bwalya. Kwa nini? Kwa sababu Rally baada ya kuondoka Chama ndio alipewa jukumu kubwa. Ukiangalia timu Simba ilivyokuwa inacheza, alipewa jukumu kubwa la kuwa yeye ndio playmaker. Lakini kwa bahati mbaya kidogo, isiyokuwa na bahati, asante sana.
Isivyokuwa na bahati.
Na mimi kwa lugha
Asante, asante kwa Madege na Charles Hilary.
isivyokuwa na bahati ni kwamba amekuwa ni mzuri kwenye kufanya passing, yani yeye ni good passer lakini sio creator. Sasa tuna midfielders ambao ni passers, creators pamoja na transitors, watu ambao wanaweza kulink up, watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Yani yeye ndo anakuelekeza wewe kimbia kwenye mkimbio fulani, anatengeneza nafasi. Lakini kuna mwingine anakupa pasi alafu wewe ujue utengenezaje nafasi. Kwa hiyo Rally yeye ni mzuri kwenye kukupa hizo pasi. Sasa anakupa pasi wewe Meddie Kagere ukiwa umefanywa marking, utaufanyaje mpira ni juu yako wewe mwenyewe. Lakini Chama anaweza akakwambia mimi niko hapa, kimbia pale, au akaupress huo mpira kwenye hiyo njia kwa maelekezo ya lugha ya mpira ili wewe ukimbie uende ukafanye scoring. Kwa hiyo utofauti wao wa creativity na hiyo ability ya kufanya huo uwezo wa kutengeneza nafasi ndio inayotengeneza nafasi ya Rally Bwalya kudrop kidogo alafu Chama achukue nafasi. La sivyo mwalimu aamue kumtumia Rally Bwalya kufanya hiyo passing style ili Chama atengeneze nafasi, na hapo utamdrop sasa Bernard Morrison. Kwa nini Bernard Morrison?